Miaka 7, sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona, pia kulikuwa na utata mwingi. Sio kama limefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baadhi ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana, dabi ni dabi, ili kuwa na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna Mkeenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Sio, hiyo ni issue ya CEO, mtendaji mkuu.
Haya.
Maanake sisi ndio governance hiyo. Uwezo ukanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapo. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndio anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia au nikamsemea atamtangaza lini na lini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote, including institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Hayo maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo lilisema kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport. Umesema serikali kwa jumla, lakini nadhani ni haki kuwataja wenzetu wa Tanzania Investment Bank, walitusupport sana kwenye shughuli zetu za msimu uliopita na msimu huu, lakini kuna mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kuna TRC Tanzania Port Authority, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao wenzetu wa TBC, tunajua na K4S Security, hawa wanatusaidia sana, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba hatukuwataja mwanzo, lakini si kwa kuwadharau, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na kusahau. Dada pale nimeona amenyosha sana mkono, labda aulize
Kwa majina naitwa Tima Sikilo kutoka Zanzibar Leo. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, ningependa kufahamu kama tayari klabu ya Simba imeshathibitisha kushiriki katika Mapinduzi Cup. Na swali langu la pili kuhusiana na Umoja wa Vilabu Afrika, labda tayari tunaona Azam na baadhi ya timu wameshajiunga. Kwa klabu ya Simba, huu mpango ukoje ama tungependa kusikia kutoka kwenu?
Mapinduzi tutashiriki. Mapinduzi tutashiriki. Lazima tushiriki mapinduzi bana.
hayo mambo ya kinchi.
Mambo ya kinchi, mambo ya serikali. Na tuko vizuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutashiriki. Lakini pia ni nafasi pia hata kwa wachezaji wale ambao wapati playing time kufanya nini? Kucheza. Kwa sababu si unajua hata Uingereza kuna ile inaitwa nini? Kombe gani inaitwa gari?
Carabao.
Carabao. Kwa hiyo Mapinduzi pia inajenga pia watu hawajamuona Semfuko siku nyingi sana, na Semfuko acheze. Kwa hiyo tutashiriki Mapinduzi, wala no doubt about it. Kwa hiyo kama buku kabisa hoteli Zanzibar tutashiriki.
Kuhusiana na Umoja wa Vilabu.
Umoja wa Vilabu no comment. No comment. Kuna vitu tunavifanya lakini no comment. Kwa sababu tunataka kujua huyu umoja wa vilabu jinsi ulivyoundwa, constitution yake na unafanyaje kazi, na kama ndio viongozi wenyewe wanabagaza vilabu. Tunataka kujua. This is serious. This is very serious. Kwa hiyo no comment mpaka until further notice. Na nikiingia napata nini? Sio kama mnaelewa? Nikiingia napata nini? Kwa hiyo Hatufanyi vitu kwa ushabiki. Wala tuko kwa ushabiki. Na angalia kuna hata klabu za Egypt ziko pale. Haziingia. Tunaingia kwa ajili ya nini na tunapata nini?
Unajua kuna jambo ambalo labda ningependa kulizungumzia, naomba radhi mwenyekiti. Umoja huu kiini chake au chanzo chake, Simba walishiriki kwa 100%. Jambo ambalo limezuka ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, na kama hamfahamu, Simba ndiyo klabu iliyoko nominated miongoni mwa vilabu 8 Afrika kushiriki African Football League. Na African Football League iliandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA ikiwa ni pilot ya mashindano ya vilabu vya dunia. Simba ndio walioshiriki na tulicheza hapa uwanja wa Taifa, na hata inauguration yake ilifanyikia hapa, na ndiyo chanzo cha mashindano hayo ya vilabu yaliyofanyika Marekani. Na huo umoja ulianza kuzungumziwa hapa na kila kitu. Sasa inawezekana ikawa wenzetu wana ubunifu hata wa kuanzisha umoja wa vilabu wa Afrika na nini, kwa sababu wana akili nyingi, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Walifuata sample ya European, I mean UEFA, wakasema na Afrika wawe nayo na Amerika wameanza na mabara mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio lazima, kwa sababu kila mtu anao uhuru wa kujiamulia nini anachotaka. Tutaangalia kama alivyosema mwenyekiti, tukiona kwamba kuna benefits ambazo tunaweza kuzipata. Maana nilisikia waandishi wanasema, unajua baada ya kuingia mwenyekiti huyu ndo vilabu vimeanza kupewa fedha kwa ajili, vilabu vinapewa fedha za maandalizi ya mashindano ya kimataifa tangu mwaka 90. Si ndio mzee? Miaka yote wanatoa kile kinachopatikana kama royalty, wanagawa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki. Wala sio kwa sababu ya umoja, wala sio kwa sababu ya nini. Hizo fedha zinakuja tu. Ukishiriki mashindano ukaingia kwenye group stage unapewa fedha kiwango fulani, ukienda quarter final kiwango fulani, ukienda semi final. Imekuwepo hiyo miaka yote. Na ushiriki huu wa Tanzania kwenye hizo bodi za kimataifa wamekuwepo tangu kina Mzee Rage, kina Tandau, kina Tenga, sijui nani, wameshiriki kwenye kamati nyingi za FIFA, kamati nyingi za CAF. Wala si jambo jipya wala limeanza leo. Limekuwepo miaka na miaka, lakini bahati nzuri sasa hivi ndio nini tunasema utandawazi na kujipigia sana pasi.
Haya, swali lingine. Unarudia, kabla ya kurudia kuna huyu dada. Wewe umenyosha au ulikuwa una hujanyosha?
Alikuwa anaweka vizuri TV yake.
Basi tena.
Sawa, mwenyekiti, mimi nimerudia swali langu ni kuhusiana na Jayrutty na kuhusiana na facility pamoja na gari. Tumesikia upande wa Jayrutty kwenye moja mahojiano yake akizungumzia, lakini hata tusikize Simba imekaaje, kwa sababu muda umepita tokea Jayrutty amezungumza kuhusiana na kutengeneza uwanja wa mazoezi, ofisi za klabu ya Simba na kuleta basi la Irizar ambalo ndio imekuwa trending kwenye kipindi hiki cha karibuni kuona muda umepita lakini basi halijaonekana.
Mambo ya kimkataba.
Basi mimi na uhakika basi linakuja. Picha zake nimeziona. Ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, limeonyeshwa linakuja. Jeru tuna mkataba wa miaka 5. Sio kama naelewa. Mkataba wa miaka mingapi? Sasa huu ndio mwaka wa kwanza. Na sio kama kila mwaka anatoa nini?
Na ni miezi 6 tu tangu
Anatoa basi. Yaani tayari ishakuwa nongwa. Yaani katika miaka 5 anatoa basi mara hii mara moja. Lakini miezi 6 ndani ya mkataba wake tayari ishaanza kuwa nongwa kwamba basi halijaja, basi halijaja, basi halijaja. Tuwe fair pia.
fair and realistic.
Realistic. Basi ishanunuliwa na linakuja. Tutaliona basi zuri, basi la kisasa. Hii mambo ya kujenga sio ofisi, vyote vitakuja kwa sababu zote hizo ni one off. Kutengeneza uwanja, sasa kutengeneza uwanja ule kuna namna ambavyo tunataka tu incorporate na uwekezaji pia wa mwekezaji. Hawezi akaanza kufanya yeye tena, kuna kwa hiyo tunataka tuna na ramani ambayo ni comprehensive. Tujue mwekezaji anafanya nini na huyu Jayrutty atafanya kitu gani. Sawa jamani? Mmeishia maswali eh?
Merizika. Msiende tena kusema kule kuna vitu havieleweki. Msiende tena kuoneka vitu havieleweki. Maana ni hapa muda wote. Hatujalimit maswali.
Tumeridhika jamani?
Merizika? Moja.
Basi moja labda.
Ni kawaida kwa klabu kujifundisha kwa klabu ambazo zimewazidi. Mfano sasa hivi tunaona Al Ahly, bodi yake kwa baadhi ya watu kwa RB Leipzig wakiingia makubaliano na timu ile. Kwa hapa Tanzania nakumbuka kumbukumbu zangu Simba ndo alianza kuingia mahusiano na baadhi ya klabu na watu wengine wakafuata. Labda utuambie vitu gani ambavyo Simba ilifaidika navyo labda kiutawala au kiufundi kwa mahusiano hayo, labda tutarajie kwa siku za karibuni, maana tulikuwa tunaona taarifa lakini labda hatujapata kufahamu.
Taarifa ya
Kuna wakati walikuwa Simba wameingia uhusiano na klabu fulani, lakini tulikuwa tuone labda kuna program zimefanyika kati yenu na wao.
tuko kwenye a very advanced stage na nafikiri CEO siku za karibuni hivi. Unaenda lini Ujerumani?
Mwezi wa kwanza.
Ile timu sasa usihitaji.
Ndio maana nimesema Ujerumani. Kuna timu tuko nayo kwenye makubaliano. CEO anaweza kwenda, pia baadhi ya makocha wanaweza kwenda kuwa attached kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi bora ya kuendesha mpira, good governance. Wanaenda kusoma mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaijua hiyo timu na atakaoenda, kama ataenda sio ataenda na watu wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika muda tukakubaliana na partners wetu, atasafiri kwenda Ujerumani kujifunza.
Lakini labda nimuongezee tu kwamba tunao mashirikiano ya vilabu, kwa maana tuna mashirikiano na Al Ahly, tuna mashirikiano na St George's ya Ethiopia, tuna mashirikiano na Wydad, ambayo tuna mambo mengi ambayo tunafanya ya kiufundi zaidi, hayahusu labda kutangaza kwa wakati huo na nini. Hata kwenye mechi yetu na Azam kuna wawakilishi wa klabu fulani walikuja kutoka Ubelgiji. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, lakini sisi huwa tunapenda mpaka kile kitu kinafikia hatua yake ya kutangaza ndio tunatangaza. Kama hii ya Ujerumani, naona mwenyekiti amekuwa tu overwhelmed ameisema, na mimi najua msemaji naye yuko kwenye hiyo ratiba na nini, watu wataanza kudai perfume sasa na vinginevyo, lakini mashirikiano tunayo.
Nimesema nchi. Hata media pia wanafanya na Raja. Nani? Media pia na Raja Casablanca wana mahusiano ya social media platforms. Ahli pia hapo. Kwa hiyo vipo. Ila unajua sasa Simba bwana, vitu hivi watu pigi kelele. Kuna vitu vingi sana vinaendelea. Leo hakuna mtu ulikuwa anajua Simba ina partners zaidi ya 18. Zaidi ya 18. Hivi unajua leo kwenye mtandao wa Voda ile Simba Mastore. Ile Simba Mastore ambayo mtu akiingia akilipia shilingi 100. Unajua Simba kila mwezi tunapata milioni 30. Simba Mastore, unajua hicho kitu? 36. To be precise. Mastore tu hiyo 36 ina mbili na mishahara yote ya ofisi ya wafanyakazi pale. Simba Mastore. Sasa tunaenda kuwaongeza zaidi. Yaani wale Simba Mastore, na hiyo ni Voda. Mwezi Februari tunaenda kuwaongeza Tigo. Voda wanaokuja kwenye kusoma Simba Mastore. Tena mzee nataka utoe story. Unajua wewe unachekesha sana. Piga story. Tutauza sana kwenye Simba Mastore. Yes, sorry, ni yes. Wasije wakanisiwa. Kwenye Simba Mastore Voda kwa mwezi wanaoingia kulipia 100 huwa hapungui 2.9 mpaka 3 milioni hivi. Wana Simba hao. Na hapo ndio miaka ambayo tumepitia magumu na transformation hatujashinda. Haki nakwambie ni club. Tunaenda kuwa followers na nini? Tutafika 70 to 30 ya watu wengine. I can put my neck here. Kuna watu usiona kila siku lakini uwanjani mpaka walipiwe bure. Simba wanalipa. Trust me, this club. Simba hii ikishinda wafanyabiashara wote wanafurahi. Wanachama na wapenzi wa Simba ni valuable. Sio kama unanielewa? I love this club. Sio kwa ni Mungu alifanya nikaipenda Simba. Yaani Simba hii, nasema uongo.
Simba ikishinda, biashara yoyote mjini hapa inalipa. Na sio maneno yangu. Kafanyeni research. Kafanyeni research. Na vijana wote hao unaona wanakuwa wote lazima wawe Simba kabisa. Sasa mtu anashangaa, kwe Simba Mastori anapata milioni 36 kila mwezi. Yes. Mishahara yao wanalipwa na Simba Mastori na kila kitu. Not from sponsors. Sasa ngoja tuongeze na Yas. Ngoja tuongeze na kadi mpya za kisasa. Sio kutoka sokoni. Kwenye branches, proper branches. Well tracked. Mnaleta utani bwana. Tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Jamani, tunawatakia sikukuu njema.
Siku njema, Christmas na mwaka mpya. Tukirudi Januari tukutane Mapinduzi.
Ila kuna jambo tu, samahani mwenyekiti, umeshafunga. Tunawahakikishia kwamba tutatoa utaratibu mzuri wa maelezo haya kabla ya tarehe 31 Januari, kwa sababu mwakani 2026 ndio mwaka ambao Simba itatimiza miaka 90. Kwa hiyo tutafanya kitu ambacho kitakuwa ni tofauti. Kutakuwa na mashindano ambayo hao mapartners ambao yule Chopa amewauliza wataleta timu zao kuja kushiriki katika hilo shindano. Kuna timu ambazo zinatoka Asia huko, kuna timu ambazo zitatoka Afrika na South America. Yaani itakuwa ni jambo kubwa na zuri kwa wiki hiyo. Nadhani kuna watu ambao watakuwa wanameza Panadol ili walale kwanza. Asanteni sana.
Asante.